منهج السلف منهج واضح لا يلتبس بغيره أبدا. منهج السلف منهج قائم على الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watazamaji wa Guardians of the Truth biidhnillahi taala, kwenye studio ni mimi Abu Asim na ndugu yangu nani wa kwanza?
Abu Ahlam.
Abu Ahlam, alhamdulillah, na mzee wetu nani?
Mzee Abu Abkar.
Abu Abkar, jazakumullahu khaira.
Naam.
Tumefurahi sana kuwa kwamba tumeweza kuwapata nyinyi wote,
Naam.
Naam.
kwani eneo zina maanake eneo inasemaje mnakoishi kule? Unatokea wapi ndugu yangu?
Natokea kaskazini.
Kaskazini, mashallah. Mzee wangu nani, unatokea wapi wewe?
Naam.
Sisi wa Tanzania.
Maanake koko tunazunguka biidhnillahi taala.
Wa Tanzania, sisi wa Tanzania.
Naam.
Okay, jazakumullahu khaira.
Naam. Ndio.
Tuko Tanzania biidhnillahi taala, kama mnavyotuona ndugu zenu wa Tanzania. Lakini kinachoendelea kuna baadhi ya vitu ambavyo tumependa tuvigusie kama Waislamu, tunafahamia kama Waislamu biidhnillahi taala, ndugu zenu wa Tanzania.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini kinachoendelea kuna baadhi ya vitu ambavyo tumependa tuvigusie kama Waislamu, tunafahamia kama Waislamu biidhnillahi taala.
Ndio. Naam.
Kuna watu tulizaliwa tunaona watu wanapigana, wako na bendera nyeusi imeandikwa nini?
Ndio. Naam.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah.
Maneno ya Allah, maneno ambayo yako kwenye Qur'an.
Ndio. Naam.
Na hao watu ukiwasikia, ngoja hata kuwasikia wao, maadui wao wanawasifia nini?
Naam.
Ati wale they are fundamentalist, they are radicals, they are terrorist.
Naam. Naam.
Exactly.
Fundamental ni mtu ambaye amekamatana na misingi ya dini yake au misingi ya fikira yake, hataki kubadilika.
Kabisa. Naam. Ndio.
Si ndio ile hadithi ya Rasulullah alisema kwamba adhu alaiha binawajidhi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam.
sunna kamateni na sunna na nini?
Na magego.
Magego ya meno yenu. Naam.
Kwa nini alisema magego? Ni kwa sababu kitu chochote ukikamata na maneno ya hapa, mtu anafanya tu hivi,
Neno anakunyakua.
Naam.
Naam.
anakunyakua meno anatoka.
Naam.
Lakini magego labda kama wakukate kichwa. So watu ambao wamekataa kubadilika wala kubadilisha ni hao watu wa mujahidina.
Kabisa. Naam.
Tumezaliwa tunawakuta, nadhani we mzee na wewe pia na umewakuta.
Nimewakuta alhamdulillah. Naam.
Basi wanasema kwamba wanataka kuongoza dunia na sheria za Allah.
Naam. Naam.
Dunia hii sio yetu.
Ndio, ni ya Allah.
Ndio vile mzee.
Naam. Naam.
So sheria za mwenye dunia hao wa mujahidina wanataka ziongoze watu.
Na ndio haki.
Ndio.
Aha, lakini cha kushangaza kuna mashehe kama nani?
Naam.
Kasim Mafuta,
Mashehe kama nani?
Kila sehemu yao.
Alhaji Musa.
Sembeo, mashehe katika lughati mukhtalifa, kwenye lugha mbalimbali wanawaita hao watu wa mujahidina kwamba ni makhawariji.
Naam. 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 Khawarij.
Wa inda Ahmad wa Abu Daud wal Hakim fi al-Mustadrak min hadith Abi Sa'id aidan qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam sayakunu fi ummati ikhtilafun wa furqa, itakuja kutokezea katika umma wangu ikhtilafu na mifarakano. Qaumun yuhsinuna alqila wa yusiuna alfi'la, wataonekana watajitokeza watu ambao ni wazuri wa kusema, wanaongea vizuri maneno yao ya kidini wakihamasisha, lakini wanakosea kwenye kufanya. Yaqrauna alqur'ana la yujawizu taraqiyahum, wanasoma Qur'ani haivuki mishipa yao ya shingo. Yamruquna min ad-din muruqa as-sahmi min ar-ramiya. Mtume amerudia maneno hayo, watatoka katika dini kama mtoko wa mshale katika kiwindwa. La yarji'un, hawawezi kurudi tena, wakitoka wametoka. Ndio maana ni ngumu sana kuwarejesha makhawarij, ufanye kazi ya ziada. Ni watu wa kuminyana, na wale ambao Allah amewarudisha ni kwa fadhila yake, na wamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wao wanajua kiminyano kilikuwa si kidogo. Kwa hivyo la yarji'un, hawatorudi hao, hatta yartadda ila fuqihi, mpaka urudi huo mshale katika ile kamba ya pinde, alwatar. Inawezekana ukishatoka ukarudi wenyewe ukajiweka tena pale ukajitega kwa ajili ya kuupiga, ni jambo gumu. Basi ndivyo walivyo watu hawa kurudi kwenye haki. Mtume akawasifia kwa sifa mbaya mbaya, hum sharrul khalq wal khaliqa, ni viumbe waovu kabisa wa shari. Tuba liman qatalahum wa qataluhu, Chereko na fanaka kheri kwa yule ambaye atawaua wao makhawariji na wao watamuua. Makhawariji atakayewaua huyo ni mtu wa kheri, na maiti wetu ambaye kauliwa na makhawariji ni mtu wa kheri, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, tuba liman qatalahum wa qataluhu yad'una ila kitabillah wa laysu minhu fi shay'in, wanalingania kwenye kitabu cha Allah na hawamo kwenye mafundisho hayo. Man qatalahum kana aula billahi minhu, atakayepambana nao na kuwapiga huyo ni bora kwa Allah, ana nafasi aina yake kuliko wao makhawarij. Masahaba wakauliza makhawarij alama zao ni zipi? Riwaya inamalizia na tumeitaja hii, qala tahliq, akasema ni kunyoa. Na riwayati nyingine nyingi kabisa ambazo zimekuja kwenye ahadithi nyingi, mfano hadithi ya Aisha, hum shiraru ummati, ni waovu katika umma wangu makhawarij. Mtume alayhi salamu alipozungumzia khawarij, yaktuluhum khiyaru ummati, watawaua wao wabora katika umma wangu. Wa hakadha waqa, masahaba wabora ndio walioua wale makhawariji wa mwanzo. Makhawariji wa mwanzo waliuliwa vizuri sana na Ali ibn Abi Talib na jeshi lake. Ndugu zangu, adilla za kutahadharisha fitna ya makhawariji na pote lao ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza. Hizo ambazo tumezitaja ni ishara tosha na muda umekwenda. Wa akhiran, na kwenye kumalizia mada yangu hii ni mpishe Sheikh Salim, maana mimi sina maswali hapa, maswali ni ya mashekhe. Namalizia kwa nasaha chache ndugu zangu, maalumu kwa Waislamu wote kwa ujumla, ambao ujumbe huu utawafikia au wapo hapo wananisikia. Nasaha zangu kwao kwa haraka sana, alihtimamu bililmi shar'i, tujitahidi sana Waislamu kufuatilia elimu ya kisheria, maana makundi kama haya yenye hatari kama hizi kwenye jamii yetu huwezi kuyapata ila ukae usome elimu katika mashehe au mbele ya mashehe wenye kuaminika. Kuna faida kubwa sana sisi kuyasoma haya na kuyajua, kwa sababu ni sehemu katika dini yetu. Masikitiko yote ni kwamba Waislamu walio wengi mambo ya kujitaalamisha dini wako nyuma, na watu wana uwezo wa kusoma na kufahamu, kwa sababu watu wanasoma vitu vingi tu na wanafahamu, lakini muamko wa kusoma dini umekuwa ni dhaifu. Wasia wangu ni huu wa kwanza. Lakini wasia wangu wa pili, barakallahu fikum, baada ya kusoma ni hatua za mabadiliko ya kiilmu. Tukipata ilmu tubadilike, tuje katika utekelezaji wa ilmu ambazo tumesoma. Na watu wanaojifunza wako tofauti na wasiojifunza. Watu wenye kusoma siku zote wanabadilika, na hapo ndipo ambapo ilmu imekusaidia. Na hiyo ilmu uliyosoma ni inaambiwa al-ilmu nafi'. Lakini ukijiona unasoma ni mwingi wa kuhudhuria madarasa, mwingi wa kuhudhuria semina, unapenda sana misafara ya kidawa, lakini maisha yako hayajabadilika, kuna tabia za hovyo hovyo bado unasemwa nazo, uko nyuma katika mambo mengi ya msingi, tena wewe na familia yako na watu waliokuzunguka. Ukiwa katika hali kama hiyo, kuna tatizo hapo. Elimu ni ile ambayo inakubadilisha. Hata ukikaa mwenyewe kufanya tathmini ulipokuwa kabla hujaijua da'wa salafia, pengine miaka 5 au 10, na sasa ukijihesabu mwenyewe unayahisi kuna mabadiliko, na hata wenzako wanakuambia huyu hakuwa hivi bwana, tumhimidi Allah, kiumbe hichi leo kiko hivi, chatulia msikitini hapa akasikiza darsa.
Hiyo ndio faida ya ilmu. Lakini watu wengi wamekosa sifa hii. Kuna watu walikuwa mwanzo kuipokea da'wa salafia katika sehemu mbalimbali. Mwanzo wa da'wa watu hawajaelewa, watu wamelala na uhizbia wao huko, wao wakaifahamu da'wa mapema. Lakini wallahi kuna baadhi yao wameshaachwa sasa hivi kiilmu na kimapambano ya kidini, wameachwa. Wao wamebakiwa ni wazee wa historia, kwa maana wanaenziwa kwa ile historia yao. Hii sio tabia nzuri, tubadilikeni. Lakini jambo la tatu kwa Waislamu wote, tunaposikia haya maneno, darasa hizi na ambazo wametoa mashikhi zetu toka mwanzo wa daura mpaka sasa, wajibu wetu sisi ni kufikisha nasaha za haki kwa watu walio nyuma yetu. Ujumbe tuliobeba hapa kwa siku 5 ni ujumbe wa maana sana, ni mambo makubwa sana. Fanya maarifa unayoweza wewe kuufikisha ujumbe huu kwa jamaa walio nyuma yako. Hata ikiwezekana ni kukusanya hizi audio tu ukawatumia watu wako na kufuatilia kwamba wanasikiliza, wameonaje jambo hili. Toa juhudi yao katika jambo hilo. Tuwe ni watu wa kupupia, na saa hizi ambazo tumezipata hapa ziwafikie watu wengine wasiokuwa hapa katika jamaa zetu, na hasa wale walio mbali na da'wa hii tuwavute. Usitoke hapa kwa kuwa umeyasikia mengi mapya, kama ninavyosikia watu wengi wameshtuka sana katika semina hii. Kumbe ile pia haramu bwana, ndio nasikia kwa mara ya kwanza leo. Sasa dawa hii haihitaji jazba. Usiende huko nje kuwatahariza watu na kuwasuta, ikawa wewe kazi yako ni kuwakimbiza watu, sio kuwavuta watu. Pana watu huo ndio utaratibu wao. Akijua jambo si kwamba anataka akalifikishe na wenzie wajue, anataka watu wajue kajua. Kwa hivyo lugha zinatumika zenye ukakasi kwa watu ambao hawajui. Tumia lugha rafiki, wanasihi watu kwa lugha za upole, za kirafiki. Dawa hii inatakiwa ienezwe. Bado tuko nyuma. Ukiangalia idadi ya Waislamu walio Tanzania kwa takwimu na idadi yetu sisi masalafi ni kijitone kisichoonekana. Na kuna baadhi ya maeneo hali za kidawa ni mbaya zaidi, hakuna watu kabisa, dawa ni changa. Tutumie nafasi zetu kuwalea watu na kuwahurumia watu na kuwalingania watu. Tuwe ni walezi kwa watu, sio watawala. Mashirika tunasema hapa, dawa yetu haihitaji manyapara wale mabwana jela. Dawa hii ni dawa ya kiungwana, inahitaji ilmu na watu wenye busara. Na kwa sisi maduati hawa ambao wametusikiliza hawa, wakatuamini, wakatusogeza mbele kwenye vinara hivi, kwenye misikiti yetu na markazi zetu, si watu wajinga, ni watu wanajua. Kuna nyanja tumewazidi na kuna nyanja nyingi wametuzidi. Usijitie unajua kila kitu. Alafu tofautisheni watu. Wanafunzi wako ambao unakaa nao markaz wamekuja kwa ajili ya kusoma tu, na wewe unawahudumia na kuwasomesha. Hao ni wanafunzi, wana wajibu wa kusikiliza na kukutii na kukuheshimu. Lakini pana wanafunzi wako ambao ni wenzako, mnakaa nao vikao mkipanga mambo, umewapa majukumu. Hawa wanafunzi hapa, wale hapa, mwadhini alipwe hapa, mwalimu fulani apewe posho hapa, nyumba kule zipo kodi kule, ikitokea jambo wamekuja kuhami. Hawa pia ni wanafunzi wako, lakini hawa si kama wale wa msikitini. Anzili nasa manazilahum, washushe watu katika daraja zao. Kuwashughulia watu wote ni kama wale watoto wa boarding. La, si kweli. Dawa itaharibika na watu watakuacha, na wewe ndio utakuwa umekosea. Si kwamba ujitajie zile adila za uchache, wa kam min fi'atin qalilatin, wajiliwaza Wajaa nabiyun walaysa ma'ahu ahad. Na Mtume anasema kuna manabii watakuja akhira hana hata mtu mmoja. Lipi la ajabu bwana? Ule ususuwavu wako ukaupamba kwa dalili za kujiliwaza. La, asili ya da'wa hii inataka watu, na dai anatakiwa awe mlezi, awe na kifua kipana sana. Kwa hivyo tutoe na saa hizi, tusichukue tuwafikishie watu wengine. Namaliza kabisa Sheikh. Tuna wajibu wa kutoa ushirikiano sisi kwenye kuondosha munkarati kwenye mustawa wa misikiti yetu na markazi yetu, kwenye jamii zetu na familia zetu, na hata kwenye mustawa wa nchi. Da'wa salafia haiwafichi waovu. Da'wa salafia haina uongo. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Usiufiche ukweli kwa kumbeba fulani, kwa sababu ukweli ndio ambao Allah ameujalia ni sababu ya kutunusuru. Pana watu wengi wana udhaifu katika kutoa ushirikiano kwenye kutengeneza mambo. Ni mamoja mambo ya misikitini kwetu, katika maahidi zetu na marakiz, katika familia zetu, kwa mtu mmoja mmoja, toa ushirikiano. Kama kuna neno lako waweza ukalisema likasaidia, liseme. Kama kuna mtu anawasumbua watu na wewe unajua tabia zake, watu hawajazijua, waambie. Usiache virusi vikashamiri katika safu. Tuambie mapema, itafutwe ilaji sahihi kwa wakati sahihi. Lakini mara nyingine tunatakiwa tutoe ushirikiano katika mamlaka za nchi kwenye mambo ambayo hayana munkar ndani yake, au kwenye ukweli ambao tunaujua, tuwe wa kweli. Tusiwatetee wenye makosa. Ni vizuri kukubali makosa alafu tukaomba msamaha, tukatafuta namna ya kujibabadua. Na alhamdulillah, kwa mfano kwenye mada yangu ya makhawarij, katika watu wamefichuliwa kwa uadilifu kabisa na masalafi ni makhawarij. Tumewafichua. Kubaki nao wale ni madhara kwa da'wa na kwa umma. Wala hatumumunyi maneno, wala hatuhitaji ulinzi katika hili kama mimi. Kwa nini? Ili iweje? Mimi nazungumzia wale mashaka wenye elimu, walindeni kwa ile elimu yao. Lakini hawa tutoe ushirikiano kuwataja katika vituo vyetu, wataje. Huyu hatumuelewi, tumeshamnasihi sisi, ana matatizo. Toa ushirikiano kwa salama ya da'wa. Hali tuliyokuwa nayo hii ya kuheshimiwa na kuachwa na kusikilizwa, lazima tuithamini sana. Wallahi lazima tuithamini sana. Na kuna matukio yametokea katika daura hii yametufanya tujenge imani kubwa na baadhi ya viongozi wetu, kwamba kumbe wanatambua uwepo wetu na wanatuheshimu na wanaheshimu kazi tunaoifanya. Kwa nini sasa tunawaficha baadhi ya waovu? Samaki mmoja akioza, Waswahili wana lugha yao. Malizia Sheikh Salim, mtu wa pwani wewe. Pia huoza wengine, lakini yule huoza zaidi, si ndio? Nukta hii ya msingi. La mwisho, na nasaha chache kwa watu waliopewa mamlaka katika nchi zetu, na hasa hapa ninawakusudia wale Waislamu wenzetu, lakini pia nasaha zangu ni kwa watawala wote kwa ujumla wao, bila kumtaja mtu jina lake, na tunawapa maneno haya kwa mapenzi makubwa na kwa huo uzalendo, kwa sababu mwenye kutoa tahadhari anawapenda watu wake, lakini mwenye kuwaacha gharika ikaja alafu akajitia kwenda mbio kuwaokoa hana mapenzi nao. Tunawanasihi viongozi wetu mbalimbali katika kada mbalimbali, ni mamoja walio katika sekta binafsi ambao wanasimamia mambo ya kijamii, nao ni viongozi, au walio serikalini ambao wana mamlaka na dhima ya kuwasimamia watu wote wa nchi hii, wakiwemo Waislamu, katika hao wakiwemo masalafi.
Tunawaomba na kuwanasihi watambue juhudi zinazofanywa na da'wa salafia bila maslahi yoyote wala ruzuku yoyote kutoka kokote. Ni Waislamu wa Kitanzania na marafiki zao kutoka sehemu mbalimbali wameamua kwa hiari yao kuipigania da'wa yao, ulinganizi safi ambao unausogeza karibu ustawi wa nchi na amani. Hakuna da'wa bora ambayo inahubiri ustawi wa watu na mali zao na heshima zao na damu zao kama da'wa salafia. Kazi hii inayofanyika huwezi kuifanya kwa mtutu wa bunduki. Kuna waliojaribu wamefeli. Maana katika vita kuna fitna, kama alivyozungumza khatibu wetu Sheikh Faji, dunia ina hadaa. Kuna makundi yana nguvu lakini asili yao hayana nguvu. Nani kawapa nguvu? Kwa hivyo vita havina mshindi, vita ni hadaa. Hatupendi tiba za mtutu wa bunduki, lakini kuna baadhi ya mambo huwezi kuyatibu kwa bunduki, unayatibu kwa elimu. Na Ahlus Sunna wal Jamaa masalafi wamesimama katika msingi huu wa kutoa elimu kwa watu, kwa umma, kwa hoja na dalili, kwa heshima na upole, kuwarudisha watu katika maadili mema. Nadhani hata jamii imeona sasa masalafi wamependeza, wametakata, kila mtu anafurahia kufanya kazi nao. Ukiwaajiri utafurahi, wana uaminifu, wanaheshimu amana, wa kweli, wanajitolea katika migomo, maandamano huwakuti. Kama kuna matatizo wana utaratibu wa kuleta nasaha kwa viongozi wao, si watu wa jazba, alafu ni watu wasomi, wana akili. Kundi kama hili vipi utalipotezea kama ulioni? Mimi nikitazama mamlaka zilivyo zinahitaji kundi hili, achilia mbali kwa ustawi wa dini, hata kwa ustawi wa maslahi yao. Maslahi yenu mtayapata vizuri na mtakula mkiwa mmetulia, ikiwa mtakubali dawa ya haki ienee kwa watu. Watu watakuwa wastaarabu, watu watajua nafasi zenu. Kwa hivyo nasaha zetu kwa watawala wa nchi zetu kwa mapenzi makubwa sana, tunajua mnatuunga mkono, ndio maana mnatulinda hapa. Walinzi wa nchi wamejaa hapa kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda salama. Si sawa kunyamaza tusiwaambie haya, na sisi pia tunawapenda, tunawatakia kheri. Muijue da'wa hii. Da'wa hii ni kiliwazo kikubwa kwa wanadamu, hata katika wakati wa dhiki. Kwa hivyo nasaha zangu, watambue uwepo wa da'wa hii ambayo inajaribu kupambana na makundi mbalimbali kuleta ustawi wa nchi zetu hizi. Jambo la pili, kwa watawala wetu tunalielekeza kwao, wasikubali kuyumba na kuyumbishwa kwa maneno ya baadhi ya wachonganishi, bali waishi katika uhalisia. Wanavyo vyombo wanavihudumia, wamewekeza kwenye vyombo hivyo taaluma na fedha nyingi kwa miaka mingi. Vyombo hivyo vina uwezo wa kuwapa habari sahihi, watumie vyombo vyao kufuatilia mambo yanayotuhusu sisi masalafi hapa Tanzania. Kuna watu tu kwa sababu ya msimamo wetu hawatupendi, hawaoni vibaya kutuzushia, wakaongeza propaganda. Tunawataka viongozi wetu wafanye upembuzi yakinifu katika mambo na wazifuatilie habari kwa watu ambao wanajaribu kufitini baina yetu na wao, ili usitokee uchonganishi na hii hali iliyopo isiharibike. Tuna mambo mengi tunahitaji kuyafanya ya kidini na ya kijamii, mipango ya kujenga misikiti mingi ili kuusogeza uchamungu mbele za watu. Maana hawa mnaowatawala wakikosa hofu ya Allah, wakikosa hofu ya Mungu, hawa ni hatari.
Na hofu ya Mungu hailetwi na wanasiasa, hawana maandiko hayo. Hofu ya Mungu inaletwa na vituo vya kidini. Kwa hiyo tuna mipango mingi ya kujenga misikiti maeneo mengi, kujenga madrasa mbalimbali za kuwasomesha watu kwa mistawa mbalimbali, kujenga mahospitali, mashule, kusogeza huduma za maji na mengineyo. Mipango hiyo tunayo. Sasa tukiwasikiliza watu wachache ambao wana mambo yao binafsi wakatuchonganisha, tutaharibu. Lakini la tatu, tunawapongeza viongozi wetu kwa kazi kubwa wanaoifanya, hasa kwa upande wa kudhibiti makundi hatari. Kazi kubwa imefanyika, wallahi, kazi kubwa imefanyika. Kuna baadhi ya majirani zetu kwenye nchi zingine wana hali mbaya, wana hali mbaya, watu wanauliwa misikitini, mtu anaingia anashambulia watu, watu wanaviziwa kutoka majumbani, fajiri unakwenda kuswali, shekhe fulani ameondoka, shekhe fulani ameondoka. Matukio ya kinyama, makundi haya yamepata nguvu. Lakini hapa hali ni tofauti, kwa sababu kuna kazi inafanyika. Tuipongeze kazi hiyo, lakini tuombe iendelee kufanyika kwa uadilifu zaidi, na waendelee kuwa makini na kuachia fursa kwa watu ambao wanaelimisha jamii, kwa sababu mambo hayajakwisha. Si sawa sawa kubweteka kwamba khalas, mambo ni mazuri, mambo safi. Tahadhari ziendelee kuchukuliwa kwa ajili ya kupambana na makundi kama haya hatarishi. La mwisho, fursa za kuelimisha jamii kama hivi, mikusanyiko ya semina, makongamano, kupata misikiti, kukusanyika katika vituo vya elimu, madaris na kusoma, fursa za kuelimisha watu kupitia mikusanyiko mbalimbali. Twaziomba mamlaka ziendelee kurahisisha fursa hizi, mambo yawe mepesi, mambo ya vibali yawe sahli. Tuaminiwe katika jambo hili, tuifanye kazi hii. Kama kuna vikwazo mahali viondolewe, tukishirikiana kwa pamoja na kwa dawa hii ambayo tunailingania, wallahi itatunufaisha sote. Na uzuri, watawala wanatujua vizuri, wanajua vyanzo vyetu. Sisi tuna imani hiyo, tunajua vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna ujanja ujanja wote wanaujua, na ndio maana tunaongea kwa jura. Sio rahisi watu wa miradi kuzungumza maneno haya, kwa sababu baada ya hapo wachukuliwa tu, njoo shekhe bwana, wewe wazungumza nini bwana, tukustiri bwana, ingia pale ukaone skrini yako huko namna mnavovusha makontena yaliyokupa kodi. Wazungumza dini hapo bwana, mkopa kodi mkubwa. Sisi hatuna mambo hayo bwana. Sisi ni dawa, ni elimu ya sheria, hatuna tabu, amani, tuswali, tufundishane, Jumaa tupeane khutba, tuswali Idi, tuvae kanzu zetu na hijabu zetu, tule biriani zetu kwa amani tu, tujitie majuisi yetu na masoda, hivyo tu. Wala hatuna haja kwamba tubadilishane nyumba zenu sasa waondoke Ikulu waje msikitini, sisi twende Ikulu. Wala tubaki humu kwenye msikiti wetu. Hatuhitaji haya ma VX, angalia bajaji hapa, pikipiki, baskeli, ndio mapando yetu, vipando vyetu. Wachache katika sisi wana vipando, wala hatuna kinyaa. Tupeni fursa tufanye kazi. Haya ni maneno yangu mimi mwenyewe. Nimewanasihi Waislamu wenzangu na nimewanasihi viongozi wangu katika nchi hii. Wale Waislamu, na saa zangu kwao ni kama ndugu zangu Waislamu. Hizi ni nasaha za kiimani zikitokea msikitini, sio kwenye mkutano wa hadhara, zikitokea msikitini ziwaelekee wale waumini na hata wale wasiokuwa Waislamu, maadamu ni wanadamu wanahitaji nasaha hizi, kwa sababu dini yetu ni dini ya kimaumbile, kila mmoja inamhusu na inamfaa. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq.